Nahitaji jina jipya. Andika, nahitaji jina jipya. Nahitaji jina jipya. Mwambie mwenzako, nahitaji jina jipya.
Jina jipya.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Lazima kwenye maisha yako ama kwenye uchumi wako ama kwenye biashara yako ama kwenye kazi zako ama kwenye huduma yako, chochote unafanya, tamani kuwa na jina.
Amina.
Mwambie mwenzako, tamani kuwa na jina.
Tamani kuwa na jina.
Yeah. Kama hauna jina, kisiwe na majibu ama kisiwe na matokeo.
Ndiyo.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana tunaona kuna watu ni waimbaji wa muda mrefu, ni watumishi wa muda mrefu, lakini hawana majina. Aidha ni utumishi, aidha ni uimbaji. Maana yake maono yako yanaanza kutanuka, maono yako yanaanza kutanuka. Ukipewa jina hauna mipaka, kuna mahali lazima ufike, lakini kama hauna jina, kuna sehemu utafika na kuna sehemu ustahili kufika. Kuna mahali utaimba na kuna mahali ustahili kuimba. Kuna sehemu utazungumza na kuna sehemu ambayo ustahili kuzungumza, kwa sababu hauna jina. Lakini Mungu akikupa jina, biashara yako haina mipaka, huduma yako haina mipaka, ndoa yako haina mipaka, kazi yako haina mipaka, chochote unafanya kwa Mungu hakina mipaka, kulingana na jina ambalo umepewa. Sema amen. Sema amen. Hebu sema, Mungu anipe jina mwaka huu.
Mungu anipe jina mwaka huu.
Lazima wakati nakufundisha unayapiga picha maisha yako. Wewe ni nani? Ni mfanyabiashara? Wewe ni nani? Ni mwimbaji? Wewe ni nani? Nazungumza na nani hapa? Ninazungumza na wafanyabiashara ama ninazungumza na waimbaji? Ninazungumza na watumishi wa Mungu ama ninazungumza na nani? Una maono gani juu ya kile ambacho unafanya? Haijalishi ni biashara, haijalishi ni uimbaji, haijalishi ni huduma. Je, una maono gani juu ya hiyo huduma? Una maono gani juu ya uimbaji wako? Una maono gani juu ya kile ambacho unakifanya kwa ajili ya Mungu? Kwa sababu kama una maono na kile ambacho unakifanya, lazima Mungu akupe jina ili aweze kukutambulisha. Kama huna jina, hauwezi kutambulika. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Waganga wa kienyeji wanatambulika, wewe lazima utambulike kwa jina la Yesu. Kuna watu ni waganga lakini dunia inawajua. Mganga wa kienyeji anaweza akaitwa na kiongozi fulani akaenda kumsaidia mambo fulani, lakini leo watumishi wa Mungu hawana majina, hawatambuliki. Mganga wa kienyeji anaweza akapandishwa ndege, lakini mtumishi wa Mungu anaweza akapandishwa basi. Hiyo ni roho ambayo inazuia huduma yako, inazuia hatima yako, inazuia ndoto zako. Lazima tuishughulikie ile roho ili maisha yako yaweze kuwa na mabadiliko. Sema amen. Sema amen tena. Usipokuwa na jina kwenye kile unachokifanya, hauwezi kuwa na maongezeko. Sema amen. Hauwezi kupanuka. Sema amen. Usipokuwa na jina, maana yake kuna mahali ambapo hautaweza kusikika, hautaweza kujulikana. Jina ndo linasababisha usikike, hata kama watu hawajasikia mahubiri yako, lakini lile jina linakutambulisha. Jina linakutambulisha. Jina ndo litasababisha watu watoke mbali kuja kwenye huduma yako, watoke mbali kuja kwenye biashara yako, watoke mbali kuja kwenye uimbaji wako. Jina ndo litasababisha watu waanze kukutafuta. Lakini kama jina lako halitambuliki wala halijulikani, hauwezi kutafutwa. Watu hawawezi kutoka mbali kwa ajili yako, kwa sababu unamtumikia Mungu lakini hauna jina. Unamwimbia Mungu lakini hauna jina. Jina limesimama kama utambulisho wa maisha yako. Sema amen. Sema amen. Ndio maana yake kuna watumishi leo unawaona wana upako, wana upako kabisa, sio kama hawana upako, wanao kabisa, lakini hawana majina, hawana majina, ila wana upako.
Akisimama mahali miujiza, watu wanapona, watu wanafunguliwa, lakini hana jina. Sasa lazima Mungu atupe majina. Lazima Mungu akupe jina kwenye kile ambacho unakifanya. Hatuwezi tukawa watumishi wa Mungu halafu tukajulikana tu sokoni wani hapa, tukajulikana tu Longidongi hapa, tukajulikana tu Unga Limited hapa. Maana yake ukiona unajulikana Longidongi ama Unga Limited, katika ulimwengu wa roho shetani amekuwekea mipaka, hauwezi kupenya, hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo watu wa Longidongi ndo watakusikia, watu wa mahali hapa ndo watakusikia, lakini nje ya mahali hapa hauwezi kusikika. Kwa nini? Kwa sababu hauna jina. Sema amen. Mwambie mwenzako, Mungu leo anipe jina.
Mungu leo anipe jina.
Lazima upewe jina jipya. Sema amen. Unapopewa jina jipya katika ulimwengu wa roho, utaanza kutambulika.
Amina.
Utaanza kutambulika katika ulimwengu wa roho. Utaanza kutambulika kimataifa. Utaanza kutambulika kwenye huduma yako. Utaanza kutambulika kwenye uimbaji wako. Utaanza kutambulika kwenye biashara yako. Lakini ukiwa mfanyabiashara usiyekuwa na jina, hata kipato chako kitakuwa cha kiwango cha chini. Sema amen. Ukiwa mwimbaji ama mtumishi wa Mungu ambaye hauna jina, maana yake viwango vyako vya kufanikiwa ama viwango vyako vya kumtumikia Mungu vitakuwa ni vya kawaida tu. Lazima uwe ni mfanyabiashara, uwe na maono ya kufika mbali. Lazima uwe ni mwimbaji, uwe na maono. Mtumishi wa Mungu lazima uwe na maono. Maono ndo yanakupa dira ya mahali unapoelekea, ndo yanakupa direction. Maono ndo yanasababisha ufike kwenye hatima yako. Lakini kama hauna maono, hauwezi kufika kwenye hatima. Kama hauna maono, hauwezi kufika kwenye kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Iwe ni mwimbaji, iwe ni mfanyabiashara, iwe ni mtumishi wa Mungu, iwe ni nani, lazima uwe na maono. Kama hauna maono, hauwezi kufika kwenye hatima. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndio maana unaweza kukuta mtu ni mfanyabiashara wa muda mrefu, lakini mbona hana jina? Mbona hajulikani? Mbona tumtambui? Mbona tumfahamu? Yaani humtambui huyu mtumishi jamani. Huyu mtumishi mbona watu wengi wanakuja sana hapa? Sawa, ni watu wengi anakuja, lakini hatambuliki, hatumtambui, hatumjui. Sikiliza nikwambie, kama mizimu ya kwenu imekamata jina lako usitambulike, wataachia leo. Ikiwa ni madhabahu imekamata jina lako, itaachilia. Kwa sababu gani? Madhabahu ya kwenu ikikamata hatima yako ama jina lako, hata ufanye biashara hauwezi kutambulika, hata ufanye huduma hauwezi kutambulika. Ndio maana Mungu alimwambia Ibrahimu, toka katika nchi ukaayo uende katika nchi nitakayokuonyesha. Maana yake Mungu anamuondoa Ibrahimu kwenye asili ya kwao, anamuondoa kwenye madhabahu za kwao, kwa sababu Ibrahimu alipokuwa pale alikuwa atambuliki, alikuwa hamna mtu anamtambua, lakini Mungu anamwambia nataka uwe baba wa mataifa. Atakuwaje baba wa mataifa? Maana alikuwa anaitwa Abraham. Atakuwaje baba wa mataifa huyu? Atakuwaje baba wa mataifa? Mizimu ya kwao ndio inamtambua, madhabahu za kwao ndio inamtambua, lakini kusudi la Mungu kwa Ibrahim, Mungu anataka kumbariki, Mungu anataka awe baba wa mataifa, Mungu anataka kubadilisha maisha yake, lakini madhabahu za kwao zilikuwa zimemng'ang'ania. Yamkini huko mahali hapa ni mfanyabiashara ambaye hauna jina kwa sababu madhabahu za kwenu zimekushikilia. Huko mahali hapa ni mwimbaji lakini hauna jina kwa sababu madhabahu za kwenu zimekushikilia. Huko mahali hapa ni mtu fulani kesho, lakini kwa sababu madhabahu ya kwenu imekushikilia hauwezi ukatambulika popote. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nyota yako haiwezi kung'aa, nyota yako haiwezi kuonekana. Angalia Yesu wakati anazaliwa, Biblia inasema nyota yake ikaanza kuonekana kule mashariki. Nyota ilivyoonekana mashariki, mamajusi wakaja wakasema, wakaanza kumtafuta, wakasema, yuko wapi mfalme? Yuko wapi huyu aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki. Nyota ya Yesu ilipoonekana, madhabahu zikaanza kuhangaika, wachawi wakaanza kuhangaika kwamba huyu jamaa anaonekana sio mtu wa kawaida, huyu jamaa ni mtu mwenye jina. Kwa hiyo madhabahu za huko zikaanza kuteseka kwamba huyu jamaa tukimwachilia Ataenda kufanikiwa. Madhabahu ya kwenu ikishikilia maisha yako, ikishikilia ndoa yako, ikishikilia huduma yako, ikishikilia mipango yako, hata kama utaomba vipi, hauwezi kupenya. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo inabidi miungu ya kwenu ikuachie, asili ya kwenu ikuachie. Ni kweli ni muimbaji, lakini hauna jina. Ni kweli ni mfanyabiashara, lakini hauna jina. Angalia mfanyabiashara mwenye jina na mfanyabiashara asiyekuwa na jina. Mwenye jina atafanya kazi kwa wepesi, kwa sababu watu watatoka mbali. Asiyekuwa na jina atatumia nguvu nyingi. Sema amen. Sema amen. Angalia mtumishi mwenye jina na mtumishi asiyekuwa na jina. Mwenye jina ataifanya kazi ya Mungu kwa wepesi kwa sababu ya jina, lakini asiyekuwa na jina atatumia akili nyingi sana ili kufika mahali ambapo Mungu anataka amfikishe. Sema amen. Kwa hiyo inabidi Mungu akupe jina, utambulike. Jina litakutambulisha kihuduma, jina litakutambulisha. Hata kama wewe ni mfanyabiashara, uwe na jina pale kazini kwako, ofisini umeajiriwa, mwambie Mungu akupe jina kwenye ile ofisi.
Amina.
Kila mmoja atakuheshimu. Sema amen.
Amen.
Kila mmoja atakukimbilia kwa sababu ya jina. Sema amen. Hata kama una roho mbaya, wewe mwambie Mungu nipe jina. Kuna watu wana roho mbaya, lakini kwa sababu ya majina wamefanya mambo makubwa.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Wewe mwambie Mungu nipe jina. Ikiwa jina lako limeshikiliwa na madhabahu ya kwenu, hiyo madhabahu iachie.
Amina.
Ikiwa jina lako limeshikiliwa na wachawi, wachawi waachie. Ikiwa jina lako limeshikiliwa na waganga wa kienyeji, waachie. Ikiwa kwenu kuna asili fulani ya kutokufanikiwa, wakakamata na jina lako, wakasema hata kama atamtumikia Mungu hawezi kufanikiwa, hata kama ataimba hawezi kufanikiwa, hata kama atafanya biashara hawezi kuwa na jina. Hiyo madhabahu leo lazima iachie jina lako, lazima iachie maisha yako, lazima iachie hatima yako, lazima iachie biashara yako. Utakuwa mfanyabiashara lakini mwenye jina, utakuwa mwimbaji lakini mwenye jina, utakuwa mtumishi wa Mungu lakini mwenye jina. Aliyekamata jina lako ili usitambulike kihuduma, usitambulike kibiashara, usitambulike kwenye eneo lolote, lazima aachie.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kuna watu kwenye koo za kwao hakuna watu waliowahi kuwa na majina kwenye koo za kwao, kwenye familia za kwao. Kwa hiyo wewe unapookoka, unapoanza kumtumikia Mungu, au unapookoka yamkini ukaanza kuwa mfanyabiashara, ama umeokoka vile ulikuwa una karama ya uimbaji ukaanza kumwimbia Mungu, zile madhabahu zikiona kwamba huyu jamaa atakuwa na jina na asili ya huku kwao hakuna mtu aliyewahi kuwa na jina, wanaanza kukuletea vikwazo, vikwazo ili usiweze kuwa na jina, ili usiweze kufanikiwa, ili usiweze kufika kwenye hatima ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Jina lina kitambulisho, jina linakutambulisha, jina linakutambulisha.
Amina.
Sema amen. Kwa hiyo jina lako linaweza kutambulisha nafasi yako, linaweza likatambulisha huduma yako, linaweza likatambulisha mahusiano yako na Mungu.
Amen.
Kwa hiyo jina ni la muhimu sana. Mungu akupe jina jipya ili ulimwengu wa roho ukujue, shetani na malaika zake wakujue. Mungu akikupa jina, wachawi hawataweza kushindana na wewe tena, madhabahu ya kwenu haitaweza kushindana na wewe tena, kwa sababu umekuwa ni mtu mwenye jina tofauti na majina yao. Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzako Mungu anipe jina leo. Mwambie mwenzako tena Mungu anipe jina leo. Hauwezi kuwa mfanyabiashara, yani hata kuomba, yani hana muda wa kuomba kabisa. Kuna mtumishi mmoja kuna mganga ambaye anatibu mawaziri, anatibu wabunge, anatibu watu wakubwa kwa sababu ya jina. Lakini kuna mtumishi hata kusalimiana na mbunge hivi hawezi, au hajawahi, hana jina, hana jina, hana jina, hana jina. Kwa hiyo lazima umwambie Mungu akupe maono, maono yako yawe makubwa, ili jina Lako lije kutambulisha yale maono, kwa sababu jina la mtu ndilo linatambulisha kile anachokifanya, litatambulisha maono yako, litatambulisha nafasi yako. Jina linatambulisha maono, linatambulisha nafasi, linatambulisha mahusiano.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini kama huna jina, huwezi kutambulika. Utafanya vitu kwa kung'ang'ana sana, utafanya vitu kwa kung'ang'ana sana. Wakati mwingine unaweza ukafikiri umelogwa. Utafanya vitu kwa kung'ang'ana sana. Kama una jina, kuna watu hutaweza kuwahudumia, kuna watu hutawahudumia, kuna watu hutaweza kuwapokea, kuna watu hutawapokea kwenye madhabahu yako, hutawapokea. Kuna watu hutawahudumia, kuna watu huwezi kuwahudumia kama una jina. Kwa hiyo inabidi Mungu atupe majina ili tuweze kuwahudumia watu wa viwango. Kuna watu wengine wana matatizo makubwa, lakini katika maisha yao Mungu amewabariki. Utawaeleza nini? Utawaambia nini? Mungu akikupa jina, maana yake wewe unaweza ukatosheleza. Mtu akilisikia tu lile jina, hata kama yuko wapi, anasema huyu mtumishi lazima nimtafute tu, huyu mtumishi lazima nimtafute tu.
Amen.
Kuna mtu mwingine amekuona tu YouTube, Instagram, amekuona Facebook, lakini amesikia mahubiri yako, anasema huyu mtumishi kwa gharama yoyote lazima nimtafute.
Amen.
Kwa nini? Tamani Mungu akutambulishe.
Amen.
Tamani Mungu akupe jina.
Amen.
Usiwe tu mtu wa kawaida.
Amen.
Usifanye tu biashara ukajiona tu. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona wewe ni mtu tu wa kawaida ndivyo itakavyokuwa. Sema amen.
Amina.
Ukijiona wewe ni mtu wa viwango vingine ndivyo itakavyokuwa. Ukijiona wewe ni mtu dhaifu ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo tamani Mungu akupe jina ili utoke mahali fulani na kwenda mahali fulani. Mungu akikupa jina hautakuwa mtu wa kawaida. Kuna watu watatoka mbali kwa sababu ya jina lako. Kuna watu watatoka mbali kwa sababu ya jina. Kuna watu wataambatana na wewe kwa sababu ya jina. Kuna watu watakubariki kwa sababu ya jina. Kuna watu watasapoti huduma yako kwa sababu ya jina. Jina linatambulisha maono. Likitambulisha maono, Mungu anainua watu wakuja kusapoti yale maono kwa sababu umekuwa na jina. Lakini kama hauna jina, huwezi kuinuliwa watu wakuja kusapoti kile unachokifanya kwa sababu hutambuliki. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema Mungu nipe jina jipya.
Mungu nipe jina jipya.
Sema tena Mungu nipe jina jipya.
Mungu nipe jina jipya.
Yawezekana ulishawahi kupewa labda jina la bibi yako. Bibi yako ni mganga tu wa kienyeji. Wewe ukapewa hilo jina. Alafu wewe umeokoka, umekuwa mwimbaji mzuri na karama ya uimbaji, lakini hautambuliki kwa sababu jina la asili ya kwenu limekuwekea mipaka. Sema amen. Lazima Mungu atupe majina. Yaani lazima uwe na kiu, lazima uwe na maono kwamba mimi ni mtumishi, nataka niwe na jina hii Tanzania inijue, nataka niwe na jina dunia inijue. Mimi ni mfanyabiashara, lakini nataka niwe na jina. Wakina Bill Gates unaowasikia wafanyabiashara wakubwa, usifikirie kwamba walizaliwa tu wakawa wafanyabiashara wakubwa. Nao walianzia chini, lakini walikuwa na maono. Yale maono wakayatamia, wakaatamia maono yao, hatimaye wakawa na majina.
Amina.
Leo ukimtaja Bill Gates ni mfanyabiashara mkubwa duniani, kwa hiyo amekuwa na jina. Kwa hiyo leo anaweza, kuna watu wanatoka Tanzania wanaenda kwake kwa sababu sio ya mfanyabiashara, kwa sababu tu amekuwa na jina. Jina linakutambulisha, linatambulisha huduma, linatambulisha biashara, linatambulisha nafasi yako, linatambulisha mahusiano yako na Mungu.
Amen.
Kama hauna jina hauwezi kutambulika. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hata kama uwe mfanyabiashara, lakini kama huna jina utawahudumia tu watu wa sokoni wani hapa, Onga Limited hapa hivyo. Na hapa hapa ni Onga Limited huko, lakini ukiuliza hivi kuna mtumishi fulani unamjua, anasema ah, mbona huyo hatujawahi kumsikia hapa. Ah, huyo hatujawahi. Acha, hauna jina. Zile madhabahu za wenyeji za pale zimekamata jina lako, zinazuia usitambulike, zimekamata huduma yako, zinazuia usitambulike. Ndio maana tunafanya huduma Lakini hatutambuliki. Kwani hatutambuliki? Sasa ukavifanya pasipo kumpata huyu mtu wa chini, na kuna vitu we mtu wa chini hauwezi kufanikiwa pasipo kumpata aliyoko juu yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tunaishi kwa kunini? Kwa kutegemeana. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba ili niweze kufanikiwa lazima kuna vitu nivielewe, kuna vitu nivijue. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Usipende marafiki ambao wanawaza tu negative, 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 negative. Usipende. Usipende. Tafuta marafiki ambao wanaongea vitu ambavyo ni positive, vitu ambavyo vipo, vitu ambavyo vipo kwenye hii dunia, ambavyo vinaweza vikakusaidia kiroho, ambavyo vinaweza kukusaidia kimaisha, ambavyo vinaweza vikakuvusha. Lakini wewe marafiki zako wote negative, wanaongea tu vitu negative, yaani vitu ambavyo haviwezi kujenga msingi wako wa maisha kiroho ama kimaisha, haviwezi kujenga msingi wako. Kwa hiyo lazima tutamani marafiki ambao Mungu amewainua, watumishi ambao Mungu amewainua. Sio kwamba tunajipendekeza, hata kama wao wataona wakati mwingine tunajipendekeza sawa, lakini wewe tamani kuwa na marafiki wa namna hiyo ili ujifunze kitu kutoka kwao. Wafanyabiashara Mungu aliyowainua ili ujifunze vitu kutoka kwao. Watu ambao Mungu amewabariki ili ujifunze kitu kutoka kwao. Huyu dada ni mfanyabiashara mkubwa, akiwa rafiki yangu atanifaa sana.
Amina. Amina. Ndiyo. Amina.
Yeye alifanyaje fanyaje biashara mpaka akafika kwenye kiwango hiki? Yeye alifanyaje fanyaje huduma mpaka akafika level hii? Lakini watumishi wa leo, akiona huduma yako tu imeanza kupenya, ninamuombea asifanikiwe, napiga hiyo huduma, navuruga hiyo huduma, napiga na haribu. Yaani yuko razi ya keshe mlimani, lakini anaomba mabaya juu ya huduma yako. Ndio watumishi wa leo. Ndio maana hatuna majina. Ndio maana hatuna majina, kwa sababu tunaombeana mabaya. Mtumishi wa Mungu unamuombea fulani mabaya ili huduma yake isisonge mbele. Unamuombea huduma yake ili iharibike. Unapanda mbegu mbaya kwa wale watu ambao wanawahudumia ili huduma isisonge tu mbele. We unaivuruga, we unaiharibu, alafu unajiita mimi ni mtumishi wa Mungu. Ujinga tu. Sema amen.
Ndiyo.
Watu wenye maono ya kutaka kufika mbali hawapo hivyo. Wanatamani kujifunza kutoka kwa watu wengine.
Amina.
Wanatamani kujua kutoka kwa watu wengine.
Amen.
Huyu mtu kanizidi, alifanyaje fanyaje akafika hapa? Huyu mtu kuna level ambayo yuko, kuna kiwango ambacho yupo. Mimi nipo kiwango cha chini, lakini amekuwa rafiki yangu wa karibu. Alifanyaje akafika hapa? Tamani kujifunza kutoka kwa watu, tamani kujifunza kutoka kwake, tamani kujifunza kutoka kwenye huduma nyingine, tamani kujifunza kutoka kwa wafanyabiashara wengine, tamani kujifunza kutoka kwa waimbaji wengine. Mtu mwenye maono na anayetamani kuwa na jina anatamani kujifunza kutoka kwa wengine ili afike kwenye hatima yake, ili afike kwenye ndoto zake, ili afike kwenye maono yake. Lakini mtu ambaye hataki kujifunza, kazi yake ni kukosoa na kutaka kuharibu. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Lakini mtu mwenye kutamani kufika mbali anatamani kujifunza, tamani kujifunza kutoka kwa wengine. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa, umepata neema, amekuwa rafiki yako. Alifikaje fikaje kwenye kiwango hichi? Alifikaje kwenye level hii? Sio ukajua yuko kwenye hiyo level ukaanza kumuombea, ninamuombea, ninamshusha, ninamshusha. Ni ujinga tu ambao hauna hata maana. Sema amen. Sema amen. Nilikwambia hivi, mimi wakati Mungu alinipa neema nikasafiri Israeli, nikarudi nikamwonyesha babu mmoja. Nikamwambia kupa neema, kuna mmoja kawa rafiki yako, jifunze kitu kutoka kwake. Mungu kuna watu wanakuletea wakati mwingine ili ujifunze vitu kutoka kwao. Sema amen.
Amina.
Penda kujifunza. We ni mfanyabiashara, penda kujifunza. We ni mwimbaji, penda kujifunza.
Amina.
We ni mtumishi wa Mungu, penda kujifunza kwa watu waliokutangulia.
Amen.
Ukiwa ni mtu wa namna hiyo, huduma yako itakwenda mbali, uimbaji wako utakwenda Mbali, mahusiano yako na Mungu yatakwenda mbali.
Amen.
Kwa sababu gani? Umekuwa ni mtu wa kujifunza. Sema amen.
Amen.
Lakini wewe mtu ukishakuta huduma yake inaenda, wewe unawaza tu mabaya, wewe unawaza tu mabaya, unawaza tu mabaya. Nilikwambia hata mlimani tunaweza tukawa tuko tunaomba kabisa. Ndio maana mlimani hatuombi kwa nguvu, yaani unaomba lakini kwa sauti ya chini. Mungu nibariki, Mungu fungua milango yangu, Mungu fungua huduma yangu, Mungu fungua uchumi wangu. Kwa sababu ukiomba kwa nguvu, Mungu fungua uchumi wangu, fungua huduma. Kuna mtu mwingine kazi yake pale mlimani, yaani anakufuata tu nyuma nyuma, nafunga huduma yake, nafunga sijui nini, nafunga. Akisikia yeye anafunga, yaani yeye yupo kwa ajili ya kuharibu maombi ya watu wengine, sio kwa ajili ya maisha yake ya rohoni yabadilike, kwa ajili ya kuharibu. Kuna watu, sampo ya watu wapo duniani kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu wengine. Sema amen. Kwa lazima uelewe ni marafiki gani ambao unaambatana nao, ni watumishi ni wa namna gani ambao unaambatana nao. Je, unajifunza nini kutoka kwao? Siku hizi dunia imekuwa na utandawazi sana. Tunaona vitu kwenye internet, tunaviona vitu vingi. Unaweza ukampata Gwajima kwenye internet, Mwamposa ukampata kwenye internet, Mwakasege ukampata kule. Watumishi wakubwa wengi wako kwenye internet. Fungua internet yako, mwangalie Mwakasege, mwangalie Pastor Tony. Ye Pastor Tony kafikaje hapa? Kiwango chake cha huduma kikoje? Ilikuwaje mpaka kafika level hii? Jifunze kitu kwake kupitia mitandao. Mungu akikupa neema, siku moja umekanyaga kanisani kwake, jifunze kitu kwake vile umekanyaga pale. Lakini usiwe ni mtu ambaye wa kumuona mwenzako amefanikiwa, we unawaza nitamshushaje, nitamshushaje, hawezi kufanikiwa huyo, nitamshushaje? Alafu umeokoka, unawaza kumshusha mtu, unawaza kupiga huduma ya mtu, unawaza kupiga ndoa ya mtu, unawaza kupiga kazi ya mtu. Wewe hautakaa ufanikiwe. Sema amen. Sema amen. Kuwa ni mtu wa kutamani kujifunza kitu kwa watu wengine, kwa sababu hatufanani. Hata hivi vidole vyako, hebu viinue hivi, inua hivi vidole vyako, vinalingana vyote? Vinalingana vyote? Ndo maisha yalivyo, ndo huduma zilivyo. Hatulingani kimaisha, kihuduma, hata kiuchumi hatulingani, kielimu hatulingani, kimahusiano yetu na Mungu hatulingani. Sema amen. Aliyefika level fulani alikuwa na mahusiano fulani na Mungu. Tamani kujifunza ni mahusiano gani alikuwa na Mungu akafika hapa, alifanyaje fanyaje akafika hapa. Tamani kujifunza hivyo. Ili uwe na jina lazima utamani kujifunza. Unatamani kujifunza. Natamani niwe na jina kwenye huduma, lakini kuna watu wenye majina wamenitangulia, walifanyaje? Wewe utabaki kusema tu, huyu ni Freemason, huyu ni mshirikina, huyu amnaga huduma ya namna hii, huyu ni Freemason. Juzi jana mtumishi wa Mungu alikuwa ananihadisia, akaniambia kuna pasta mmoja alikuwa hapa duniani, yani wanatamani kujifunza. Kuna watu wakifika mbinguni leo hawatajulikana kama walikuwa wako duniani, hawawezi kujulikana. Sema amen. Kwa sababu ya roho mbaya, kwa sababu ya kuto kutamani kujifunza. Ye kazi yake tu akiona mtu amefanikiwa, nitamshushaje hapa? Nitamshushaje kutoka juu afike chini? Nitaharibuje huduma yake? Nitaharibuje ndoa yake? Nitaharibuje kazi yake? Nitaharibuje pale ofisini asitambulike? Nitafanyaje fanyaje asitambulike? Yaani tamani kujifunza vitu kwa watu waliofanikiwa. Mungu kama amekuunganisha na marafiki waliofanikiwa, usikae nao kama picha, usikae nao kwa kupoteza muda. Yamkini Mungu anataka uwe na jina kubwa kama wao, kwa hiyo amekuconnect na wale marafiki ili ujifunze kitu kutoka kwao. Sema amen. Sema amen. Nina marafiki mimi marafiki zangu wote ni matajiri tu, ni matajiri tu, ni matajiri. Umejifunza nini kutoka kwao? Mimi marafiki zangu wote Yaani karibia robo ya marafiki zangu ni matajiri tu. Hivi kweli uko na marafiki matajiri sana? Mama fulani, mama fulani. Anakuunganisha na watu ambao hamfanani kihuduma, hamfanani kiroho, hamfanani kiuchumi, ili kiroho kuna vitu ujifunze.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kihuduma kuna vitu ujifunze. Lakini Mungu akikuletea sample ya watu mnaofanana, yaani mnaofanana, mtafanya nini? Mkiwa ni wafanyabiashara wote mnaolia, nani atamshauri mwenzake? Nani atamfariji mwenzake? Kwa sababu wewe ni mfanyabiashara unalia, na huyo wewe ni mfanyabiashara mnalia, alafu ndo marafiki mmeshibana. Sema amen.
Amina.
Tamani hata marafiki Mungu akubadilishie.
Amina.
Tamani hata marafiki Mungu akubadilishie. Mungu nipe marafiki sasa ambao wamefanikiwa kuliko mimi, ili nijifunze kitu, nitoke kwenye hii hali ya umaskini, nitoke kwenye hii hali ya umaskini.
Amina. Amen.
Huku unakamata Mungu, Mungu akikuconnect na watu ambao amewabariki au ameinua maisha yao kuliko wewe, kuna vitu unaanza kujifunza.
Amina.
Ukikaa kwenye maombi yako unajua nini ambacho unaomba. Sema amen.
Amen.
So unakaa kwenye maombi, Yesu unanijua, machozi. Badilisha marafiki sasa, kuomba kwangu kubadilike, kufikiri kwangu kubadilike, kutazama kwangu kubadilike. Mungu nataka unipe jina kwenye hii dunia, niwe na jina kwenye biashara, niwe na jina kwenye uimbaji, niwe na jina kwenye mahusiano yangu na wewe, niwe na jina. Mungu anza kubadilisha namna ya kuomba, namna ya kufikiri, namna ya kutazama jambo, hata marafiki. Mungu badilisha, kwa maana kuna kiwango kingine ninatamani unipeleke. Anza kubadilisha vitu kwenye maisha yangu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Nikamwambiaga mama mmoja, ndivyo utakavyoishi kesho yako ukiiona ni ya kilio, ndivyo utakavyoishi. Mungu hawezi akampa jina mtu ambaye asiyejitambua. Lazima uanze kujitambua. Kuomba kwako, kuwaza kwako, kufikiri kwako kuanze kubadilika. Sema amen. Mungu anapokupa jina ili uweze kutambulika duniani, hawapi watu majina wanaofikiri kama zamani, wanaowaza kama zamani, wanaotazama kama zamani. Ukitaka kufanikiwa ama ukitaka maisha yako kuinuka, lazima uanze kuondoa mawazo ya zamani. Sema amen.
Amen.
Ili Mungu aingize mawazo mapya. Sema amen.
Amen.
Ondoa mawazo ya zamani ili Mungu akupe mawazo mapya. Alikuwa amebarikiwa kwa fedha na kwa dhahabu. Yaani Ibrahimu kwa habari ya mifugo Mungu amembariki, kwa habari ya fedha Mungu amembariki, kwa habari ya dhahabu Mungu amembariki. Sema amen. Kwa hiyo tunabarikiwa leo kwa sababu ya mtu mmoja alisikiliza Mungu kwa makini. Sema amina. Rudia tena hiyo andiko mwanangu. Toka katika nchi.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe
Ehe. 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 Na jamaa zako na nyumba yako. Yes. Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami cha kwanza nitakufanya wewe uwe taifa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani.
kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani. Katika wewe jamaa zote za dunia wabarikiwe.
Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi nitamlaani akulaanie.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Mungu anambariki Ibrahimu alafu anamwambia atakaye kulaani mimi nitamlaani, ila atakaye kubariki mimi nitafanyaje? Kimsingi mtu aliyefanikiwa huwezi kumlaani. Mtu aliyebarikiwa huwezi kufanyaje?
Amina.
Huwezi ukatamka baraka laana mahali palipobarikiwa, utapoteza tu muda.
Amina.
Mtu aliyebarikiwa halaaniwi. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mama unaitwa nani?
Paulina. Ina Meleki.
Unaishi wapi?
Ngalikiteli Mwemsaka.
Umeshawahi kuonana?
Juma ngapi? Hapa uliposhika hivi. Shika hapo hapo wewe. Najielezea mimi sasa, sio wewe. Najielezea mimi alafu
Ndio.
yaani mimi hapa kwangu napata maumivu kwenye hili eneo, mimi napata maumivu hapa. Yaani nikihubiri tunapata maumivu hapa. Nikihubiri tu nikikuangalia mimi napata maumivu hapa. Hapa. Wewe huwa unapata maumivu gani hapo uliposhika? Unapata hali gani? Unasikiaje wewe uwaga hapa uliposhika hapa?
Huwa nasikia maumivu ya kuuma kama vichomi, nazunguka mpaka kwenye kichwa.
Umeona? Inamaanisha kuna mambo ambayo Mungu anataka kukusaidia leo sasa hivi. Inamaanisha Mungu kuna vitu anataka kukusaidia sasa hivi. Na Mungu anataka kuiondoa hiyo hali kwenye maisha yako. Anataka kuiondoa. Anataka kuiondoa.
1, 2, 3.
Mbili. Una watoto wangapi?
Wawili.
Watatu yuko wapi? Una watoto wangapi?
Nina wawili.
Watatu yuko wapi?
Mimba iliharibika.
Hapo umejibu vizuri. Mungu anataka kukusaidia leo mambo mengi ya Mungu anataka kukusaidia mambo mengi. Mungu anataka kukusaidia mambo mengi. Hii si rangi nyekundu eh?
Ndio.
Na hii
Nyeupe.
na hii
Ni pink.
pinki. Nguo gani uliwahi kupoteza ya ndani kati ya hizi rangi?
Sikumbuki kwa
Mume wako yuko wapi? Mume wako yuko wapi?
Tulitengana naye.
Muda gani?
Huu ni
Wake hao wawili hao.
Amina.
Kuna kitu ninakiona.
Ndio.
Naomba simame mtu wa Mungu. Maisha yake ya. Mgeukie huyo mfano. Mgeukie huyo. Umeshamuona?
Mimi naongea.
Wewe muangalie huyo. Haya, basi. Kaa mtu wa Mungu. Umemwona huyo?
Ndio.
Jinsi alivyo huyo.
Ndio.
Umemwona huyo?
Nimemuona.
Umemwona vizuri jinsi alivyo?
Nimemuona.
Kuna mtu namuona kwako wa namna hiyo. Kuna mtu namuona kwako wa namna hii. Kuna mtu namuona kwako Anakusumbua, atakusumbua kwa namna hii. Sasa ndo naongea na wewe, ndo unijibu ndio au hapana. Ndo naongea na wewe. Nasema kuna mtu namuona wa namna ile pale.
Ndio, lakini yeye ni mrefu kidogo.
Kwani wewe ni mfupi? Simama mtu wa Mungu tena. Muone, muangalie kaka vizuri. Haya, kaa. Lakini yanyoi hivyo. Eh? Eh?
Ananyoa.
Hivyo kama ule upara. Sema moja.
Moja, mbili.
Mbili. Aliwahi kukueleza habari ya familia yake?
Ndio,
Aliwahi kukueleza?
ndio.
Alikwambia na watu wangapi?
Alisema na mtoto mmoja.
Mimi nimehesabu mara ngapi?
Mara mbili.
Kamuulize tena vizuri.
Sawa.
Shika. Huyo mtu ninayemsemea
Ndio.
ana shida kwenye hili eneo. Alishawahi kukwambia?
Hapana.
Kamuulize vizuri. Yaani hivi vitu nakwambia ukamuulize.
Sawa.
Alafu hii shida ya kwenye hili eneo itakuja mpaka kwenye hili eneo. Lakini huyu mtu ninayekwambia umuombee.
Ndio. Sawa.
Ufanyaje?
Nimwombee.
Unampenda
Ndio.
sana?
Ndio.
Muombe.
Sawa.
Ni mtu mzuri, ni mtu mzuri, ila hebu ngoja nikueleze kitu kimoja. Ni mtu mzuri, lakini mambo yake huwa ni mtu unafahamu mtu wa kuahirisha vitu, ndio yuko hivyo eh?
Ndio.
Eh? Mtu wa kuahirisha. Yeah. Yaani ni mtu mzuri, anaweza kalipanga jambo vizuri kabla haijatimia anairisha. Ni mtu anairisha airisha mambo yake. Yaani mtu anahairisha jambo kabla halijatimia, anairisha, anairisha, anairisha. Muombe. Yaani naona mambo mazuri alafu naona mambo mabaya. Yaani naona mwanzo mzuri alafu naona mwisho mbaya. Naona mwanzo mzuri na alafu naona mwisho mbaya. Maandiko yanasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Naona mwanzo mzuri lakini naona mwisho mbaya. Yeah. Mwanzo mzuri ila mwisho ni mwisho mbaya. Sababu naona hivi. Yaani kama mtu anakimbizwa kwenye eneo la kimbizwa. Yaani naona mwanzo mzuri wenu utakuwa mzuri ila mwisho wenu utakuwa mbaya. Ila mwisho wenu utakuwa mwisho mbaya. Muombe, alafu muombe ili eneo la kwenye kiuno.
Amina.
Kuna shida itatoka hapa itahamia hapa. Kuna shida itatokea huku itahamia. Sawa?
Akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa.
kubwa.
Mtu anayetakiwa awe taifa, ama Mungu akitaka kukufanya wewe kuwa taifa, ama Mungu akitaka wewe kukubariki, cha kwanza lazima akupe jina. Sema amen.
Amina.
Sababu jina ndilo litakutambulisha. Sema amen.
Amen.
Lazima upate jina jipya uweze kutambulika kwenye kile ambacho Mungu anataka utambulike. Sema amen.
Amen.
Anamwambia nitakufanya kuwa taifa kubwa na kulikuza jina lako. Na kulifanyaje?
Na uwe baraka,
Na kulikuza jina lako na uwe baraka.
nami
Jina lako linapokuzwa wewe, jina lako linapokuzwa kwenye huduma yako, utakuwa baraka kwa watu wengine.
Amina.
Utakuwa baraka kwa watu Simama wewe mama.
Wengine.
Unaitwa Mama Joshua au Loveness Charles?
Naitwa Mama Angel.
Ah, unaitwa Mama Angel.
Ndio.
Na safari unaitwa Mama Joshua.
Amina.
Amina.
Eh?
Amina.
Si ndio eh?
Ndio.
Unaitwa mama nani?
Mama Angel.
Mama
Mama Angel.
Angel ndo mtoto wako wa kwanza.
Ndio.
Wa pili?
Esme. Esme.
Eh?
Esme.
Rezma.
Esme. Esme.
Esme.
Esme.
Yeah, nimemwona Joshua kwenye tumbo lako. Unaishi wapi? Yeah. Mungu amekupa mtoto wa kiume. Njoo nikubariki. Njoo nikubariki hapa. Yesu, nakushukuru kwa neema yako na kwa baraka ya mtoto ambayo umenipa, na majira tayari yamefika ya mimi kupokea hii baraka. Kwa jina la Yesu, kila roho ya mauti ambayo ilikusudiwa, kila vita ambayo ilikusudiwa kwenye maisha yangu haitafanikiwa. Roho ya mauti ambayo adui alinivalisha haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Kila mavazi ya kukataliwa, ya kutokufanikiwa, walionivalisha hawatafanikiwa kwa damu ya Yesu. Naomba neema yako. Nakataa vita, nakataa operation yoyote ile ambayo adui aliikusudia kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba neema yako, naomba nguvu zako, naomba neema yako, naomba unipe kibali niweze kufanikiwa kwa jina la Yesu, nikajifungue kama wanawake wa Kiebrania kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya kucheleweshwa pale leba ninaivunja kwa damu ya Yesu. Madaktari ambao shetani aliwaandaa wanihudumie, ninavunja hiyo roho na kuikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakati wowote nikipata uchungu, muda wowote nikipata uchungu, nikipelekwa hospitali, malaika wa Mungu mnitangulie na mmeniandalia madaktari sahihi wakinihudumia kwa damu ya Yesu. Mtoto wangu atakayezaliwa atafanikiwa. Kila hila ambayo shetani aliikusudia hawezi kufanikiwa. Nyamaza nikuombe. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya mama huyu ambaye umemleta siku ya leo kwenye hii madhabahu. Asante kwa ajili ya mtoto wa kiume ambaye nimemuona kwenye tumbo lake, kwa sababu ilikuwa ndo kiu yake, ilikuwa ndo kiu yake. Yes, yes, yes. Operation ninafuta kwa huyu mama, operation ninafuta, operation ninafuta. Baba, nabariki mtoto atakayezaliwa, nabariki mtoto atakayezaliwa. Vile umenionyesha huyu mtoto akutumikie, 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 akutumikie kwa jina la Yesu. Ninambariki huyu mama na mtoto. Amen. Amen. Mwanzo 17, 15, 16. Soma haraka.
Mungu akamwambia Ibrahimu,
Mungu akamwambia Ibrahimu,
Sarai mkeo
Sarai mkeo
hutamuita jina lake Sarai,
hutamuita jina lake Sarai. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamuita tena jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
kwa kuwa kwa kuwa jina lake litakuwa Sara,
Kwa nini anaitwa Sara? Ehe.
nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake.
Nami nitambariki, na tena nitakupa mwana wa kwake, nitakupa mwana kwake.
Naam,
Naam, ehe, naam, nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalume wa kabila za watu watatoka kwake.
nitakupa mwana kwake, naam, nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Amina.
Sema amen. Naona Sara anapewa jina, anaambiwa Ibrahimu, Sarai mkeo hautamuita Sarai tena, utamuita Sara. Mungu anampa jina yule mwanamke, alafu anamwambia nitambariki. Ili jina nililompa naenda kumbariki, sababu atakuwa mama wa mataifa kulingana na jina ambalo amepewa. Sema amen. Kuna majina tumepewa yanatokana na asili za kwetu, madhabahu za kwetu na nguvu zinazotenda kazi, na kuna nguvu zinazotenda kazi kwenye hayo majina. Kwa hiyo haya majina hayaachi sisi tukafanikiwa, hayaachi sisi tukawa watu maarufu kulingana na watu waliokuwa na haya majina wakatupa sisi, hawakuwahi kuwa maarufu. Ndio maana Mungu anapotaka kumbariki Ibrahimu anamwambia Ibrahimu, ili nikubariki lazima utoke kwenye hii madhabahu ya kwenu, utoke kwenye asili ya kwenu. Kuna mahali nataka ufike, kwa sababu nimekusudia kabisa kwenda kukubariki kule, nimekusudia kabisa kwenda kulikuza jina lako utakapotoka hapa. Ibrahimu akatoka, Mungu kweli akalikuza jina, Mungu kweli akambariki.
Mungu kweli akamtambulisha. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu alitii. Kwa hiyo wewe unawezekana kabisa ni mfanyabiashara ama ni mtumishi wa Mungu ama ni mwimbaji ama ni umeajiriwa kwenye ofisi fulani, lakini haujulikani, hauna jina kulingana na asili ya madhabahu ya kwenu iliyokushikilia. Ndio maana Ibrahimu ili awe na jina anaondolewa kwenye madhabahu ya asili ya kwao. Anapoondolewa kwenye madhabahu ya asili ya kwao, Mungu anampatia Ibrahimu jina jipya. Mungu anampa Ibrahimu jina jipya, lakini anatolewa kwenye madhabahu. Lazima ukubali kutoa kwenye madhabahu ya asili ya kwenu. Lazima ukubali kujitenga na majina yaliyotokana na madhabahu za asili ya kwenu. Kama kuna watu hawajawahi kufanikiwa, kataa hilo jina. Mwambie Mungu, nipe jina jipya litakalotambulisha hatima ya maisha yangu, litakalosababisha niweze kufanikiwa.
Amina. Amen.
Unakataa majina ya asili, unajiondoa kwenye madhabahu ya asili ya kwenu.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho unasafiri. Kama ulitamkiwa jina kwenye madhabahu ya asili, kama ulipozaliwa ulipewa jina linalotokana na asili ya kwenu, anza kukataa hiyo roho.
Amina.
Kama kuna watu hawakuwahi kufanikiwa wenye asili ya jina kama lako, na wewe hautafanikiwa. Kama kuna watu hawajawahi kuolewa wenye asili ya jina kama lako, nawe hautakaa uolewe. Kama kuna watu hawajawahi kuwa na majina kwenye ndoa zao, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye kazi yako, na wewe hautakaa uwe na jina kulingana na jina ulilolipokea linalotokana na madhabahu ya asili ya kwenu. Kwa hiyo kuna vitu kabisa ili tuweze kufanikiwa vinatokana na kule kwenye ile asili. Asili ya kwenu ikizuia wewe, hata uombe vipi hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo uwe na jina kwenye kile unachokifanya, lazima ukubali kutoka kwenye madhabahu ya asili ya kwenu. Sema amen.
Amen.
Kutoka kwenye madhabahu ya nini?
Asili za kwetu.
Ya asili ya kwenu. Unapiga picha, ni nani ambaye alikuwa hajawahi kuwa na jina kwenye huu ukoo? Unajua kuna ukoo mwingine watu hawajawahi kuwa na majina, hata kwenye ndoa hawajawahi kuwa na majina, kwamba huyu mama alikaa kwenye ndoa akadumu kwenye ndoa. Hata kwenye ndoa hawajawahi kuwa na majina, hata kwenye uchumi hawajawahi kuwa na majina, hata kwenye biashara hawajawahi kuwa na majina, hata kwenye kazi hawajawahi kuwa na majina. Kwa hiyo lazima umwambie Mungu, nataka unipe jina jipya. Kama kuna jina ulipewa kwenye madhabahu ya asili ya kwenu, tunakuvua leo, tunakupatia jina kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, na hilo jina likutambulishe kibiashara, na hilo jina likutambulishe kihuduma, na hilo jina likutambulishe kiuchumi, na hilo jina likutambulishe kwenye mahusiano.
Amen. Amina.
Kuna mahusiano mengine kama hakuna watu waliokuwa na majina kwenye mahusiano huko kwenu, hata wewe hautakuwa na jina. Utakuwa na mahusiano, mwisho wa siku utaachika. Utakuwa na mahusiano hayatadumu. Inamaanisha kwenye madhabahu za asili ya kwenu hakuna watu waliowahi kuwa na majina wakakaa kwenye mahusiano wakadumu. Kwa hiyo na ile roho inaweza ikatembea na kwako. Kama kuna watu ambao hawakuwahi kukaa kwenye mahusiano, wa mahusiano walianzisha wakaachana, mwambie Mungu, nahitaji unipe jina kwenye eneo la mahusiano. Kama kuna watu hawajawahi kudumu, mimi ninajivua hiyo roho. Mimi nikianzisha mahusiano lazima nidumu. Na kuna watu wengine madhabahu za kwao zina asili ya magonjwa, magonjwa mabaya. Kama kwenye madhabahu ya kwenu kuna hiyo asili ya magonjwa, mwambie Mungu, ninajivua hii roho kwenye hii madhabahu. Mungu nipe jina jingine, sitapata magonjwa kwenye madhabahu yako takatifu. Sitapata magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, magonjwa ya HIV, magonjwa ya kutisha. Ninajivua yanayotokana kwenye madhabahu ya asili ya kwetu. Kuna majina mengine tumepewa sisi yanatokana na madhabahu, na ile madhabahu ilikuwa inaruhusu magonjwa ya kushambulia, iwe ni kansa inakushambulia, iwe ni sukari inakushambulia, iwe ni HIV inakushambulia, Iwe ni magonjwa gani yanakushambulia kulingana na majina yanayotokana na hiyo madhabahu. Kwa hiyo magonjwa yamekuwa ni sehemu ya maisha yako. Lazima leo tukuvue hiyo roho ya magonjwa inayotokana na jina la asili ya madhabahu ya kwenu, alafu tukuvike nguvu ya Mungu inayotokana na jina la madhabahu ya Mungu aliye hai. Ile roho ya magonjwa itaenda kupigwa kwa jina la Yesu na itaenda kuondoka kwenye maisha yako, na maisha yako lazima yatakuwa salama. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Unajua kuna magonjwa mengine mtu anayapata, lakini asili ya hayo magonjwa yanatokana na hii madhabahu. Madhabahu inaruhusu magonjwa, sababu madhabahu hii ina majina ya asili ya watu ambao walikuwa na hiyo roho, na wewe unatokana na asili ya hiyo madhabahu. Kwa hiyo zile roho za magonjwa kama zilikuwa zinatoka kwenye ile madhabahu zinawashambulia wao, na wewe umezaliwa na zile roho zinakufuatilia. Kansa alikuwa nayo babu yako, na wewe ukapewa jina la babu yako, linatokana na madhabahu ya asili, na wewe ukasumbuliwa na kansa, na wewe ukafa na kansa. Lazima tukatae roho za majina yanayotokana na madhabahu. Na hayo majina, kama kulikuwa kuna magonjwa fulani yanawasumbua watu, tunakataa hiyo roho. Kama kulikuwa kuna mateso fulani yanawasumbua watu, tunakataa hiyo roho. Angalia Daudi, Mungu anamwambia wana wa Israeli wanakufa, nenda kwa mtumishi wa Mungu Arauna, mwambie akuuzie kiwanja, alafu nijengee madhabahu ili tauni ipate kuzuiliwa katika watu. Maanake ile tauni ni magonjwa ambayo yalikuwa yanatokana na madhabahu za kwao, madhabahu za huko kwao. Kwa hiyo yale magonjwa yakawa yanawaua wana wa Israeli wanakufa. Kwa hiyo Mungu akamwambia, pona ya hawa watu lazima uwajengee madhabahu, na wakikimbilia kuikabili hii madhabahu, magonjwa yataondoka, yale maroho yataondoka.
Amina. Amen.
Kwa hiyo haijalishi hiyo madhabahu ya kwenu ilipewa jina la namna gani, na hiyo roho vile iliyoachiliwa kwenye hiyo madhabahu ya kwenu, kuna majina yalitamkwa pale, na yale majina ukapewa, na kuna maroho yanatokana na hiyo madhabahu yakaanza kukusumbua, yale magonjwa, yale mashambulizi yakaanza kukusumbua.
Amen.
Leo tumejenga madhabahu ya mlima wa mageuko hapa. Leo ukikimbilia madhabahuni, maisha yako yatakuwa salama, afya yako itakuwa salama, ndoa yako itakuwa salama, kazi zako zitakuwa salama, na maisha yako yatafunguliwa.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Lazima Mungu aimarishe afya yako.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Soma andiko la mwisho Isaya 66:22. Isaya 66:22. Alafu tuingie kwenye maombi. Isaya 66:22. Biblia inasemaje? Isaya 66:22.
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya zitakazofanya
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya zitakazofanya
zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wako na jina lenu. Rudia. Lazima uwe na jina kwenye uchumi wako.
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya zitakavyofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wako na jina lenu litakavyokaa.
zitakavyofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Amina.
Lazima umuombe Mungu watoto unaowazaa wawe na majina. Sema amen. Sema amen. Na majina yao yakawatambulishe. Sema amen. Sema amen. Lazima uombe Mungu kwenye familia ya kwenu atoke mtu mwenye jina ambalo atakuwa maarufu. Sema amen. Lazima umuombe Mungu uchumi wako uwe na nini? Sema uwe na jina. Kama vile vile angalia Isaya hapa anavyotuambia. Isaya anatuambia kitu kizuri kabisa. Kwa hiyo kama vile mbingu mpya ilivyo, na lazima Mungu atupe majina mapya kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye mahusiano, kwa watoto wetu. Mungu awape majina mapya. Sema amen. Yeah.
Sema amen. Lazima watoto wetu wapate majina mapya ili maisha yao baadaye yaweze kuwa na mabadiliko. Sema amen. Tamka jina jipya kwa mtoto wako.
Amina.
Tamka jina jipya kwa mtoto wako.
Amen.
Tamka jina jipya kwa mtoto wako.
Amen.
Tamka jina jipya kwa maisha yako.
Amina.
Tamka jina jipya kwenye uchumi wako.
Amina.
Tamka jina jipya kwenye mahusiano yako.
Amen.
Tamka jina jipya kwenye ndoa yako.
Amen.
Hata kama mahusiano yako yalikuwa yanasumbua, tamka leo jina jipya kwenye hayo mahusiano, yatakuwa salama. Hata kama biashara yako ilikuwa inasuasua, tamka jina jipya. Mungu akupe jina kwenye biashara. Mungu akupe jina kwenye huduma. Usitamani uwe mhubiri wa hapa Afrika tu, mhubiri mdogo tu. Usitamani uwe mfanyabiashara wa hapa tu Afrika. Tamani uwe mfanyabiashara dunia ijue, dunia itambue. Tamani uwe mhubiri dunia ijue, dunia itambue. Tamani uwe mwimbaji dunia ijue, dunia itambue. Tamani uchumi wako katika watu watakaotajwa wenye uchumi mkubwa hapa duniani, na wewe jina lako liwepo kwa jina la Yesu.
Amina.
Katika watu watakaotamkwa waliofanikiwa hapa duniani, na wewe jina lako liwepo katikati ya hao watu.
Amen.
Katika watumishi watakaotajwa wenye majina makubwa hapa duniani, jina lako liwepo katikati ya hao watumishi. Sema amen.
Amen.
Kataa kuwa mtu wa kawaida. Mwambie Mungu, lazima unipe jina mwaka huu. Sema amen.
Amina.
Wangapi wanatamani watoto wao wawe na majina maarufu?
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Ya, tamkia mtoto wako sasa. Unataka awe nani? Sio unatamka tu leo. Unajua shida yako wewe, unatamka tu leo. Unatamka tu leo. Unatamka tu leo. Mimi kabla mtoto wangu hajazaliwa kale kadogo, nilikuwa nasemaga huyu mtoto wangu huyu atakuwa waziri mkuu. Yaani hajazaliwa lakini nimetamka. Sema amen.
Amina.
Hajazaliwa lakini nimefanyaje? Nimetamka. Nikamwambia mke wangu, hebu twende mlimani. Tukafika kule mlimani. Nikaanza maombi. Nikaanza maombi, lakini mtoto hajazaliwa, lakini namuombea mtoto yuko tumboni kwa mama yake, ila mi namuombea, natamka kibali, namuombea, natamka kufanikiwa, namuombea mpaka amekuja kuzaliwa, bado namuombea, bado natamka jina jipya, bado natamka mafanikio, bado natamka baraka.
Amen. Amen.
Biblia inasema kile unachokiri ndicho kitakuwa. Unapokiri kwa watoto wako ndivyo itakuwa. Unapokiri kwenye biashara yako ndivyo itakuwa. Unavyokiri kwenye huduma yako ndivyo itakuwa. Ukisema mimi nitakuwa nabii wa mataifa, ndivyo itakuwa. Sikiliza nikwambie, hata kama madhabahu za kwenu zitainuka na mapembe, hazitaweza kuzuia.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kila utakachokiri kwenye maisha yako, kwenye uzao wako, ndicho kitakachokuwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa inategemea, maana Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo.
Alivyo.
Ukiona wewe ni dhaifu ndivyo itakavyokuwa, lakini ukiona wewe ni mtu mkubwa ndivyo itakavyokuwa. Tamani Mungu abadilishe historia ya maisha yako leo. Tunapoomba mwambie Mungu, nipe jina jipya. Nimekufundisha mambo mengi, mwambie Mungu, nipe jina jipya. Wewe ni mfanyabiashara, uwe na jina. Wewe ni mwimbaji, uwe na jina. Wewe ni mtumishi wa Mungu, uwe na jina. Madhabahu unayoitumikia iwe na jina. Mungu unayemtumikia sio mtu wa kawaida. Mungu mwenyewe tu ana jina. Biblia inasema wewe unasema wamwamini Mungu watenda vyema. Shetani yeye anaamini jina la Mungu lipo na kutetemeka. Kama shetani anatetemeka, maana yake anajua jina la Mungu linatisha. Kwa hiyo inabidi na wewe hapa duniani, Mungu haendi kukupa jina mbinguni. Jina unapewa hapa duniani. Mafanikio yako utapewa hapa duniani, na haya mafanikio yanatokana na jina ambalo Mungu amekupatia. Sema amen. Angalia Yakobo.
Yakobo wakati anasafiri, Biblia inasema akafika mahali akakutana na malaika, akamng'ang'ania yule malaika, akamwambia malaika hivi, leo hapa sikuachii mpaka unibariki. Sasa yule malaika anamwambia, bwana niache bwana, mimi niende bwana, na pana kucha sasa hivi. Anamwambia hamna, usiponibariki uchomoke hapa. Akamuuliza unaitwa nani? Akamwambia naitwa Yakobo. Yakobo alizichukua baraka za Esau kwa hila, kwa hiyo hakubarikiwa kiuhalali. Yakobo akaona nikiendelea na hili jina huku mbele kutakuwa na matatizo. Akamwambia ise malaika, hapa uchomoki mpaka unibariki. Akaambia hebu niambie unaitwa nani? Akasema naitwa Yakobo. Akaambia utaitwa tena Yakobo. Utaitwa nani? Israeli. Umeshanielewa? Kwa hiyo jina wakati mwingine linaweza likazuia usifike kwenye hatima ya maisha yako. Jina linaweza likafanya ukafika kwenye hatima ya maisha yako. Kwa hiyo mwambie Mungu akupe jina jipya. Wakati mwingine unaweza ukawa umepewa jina la babu yako, jina la bibi yako, jina linalotokana na madhabahu ya kwenu linazuia hatima. Alafu umepewa jina la asili, alafu ukaja ukapewa jina jingine. Kuna mtu mwingine amepewa jina, apewa jina lingine. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Mimi nikisema na wewe unasema kwa sauti zaidi. Mimi nikisema unafuatisha kwa sauti zaidi. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na siku ya leo Umenipa kibali, Nimekanyaga tena kwenye madhabahu hii.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako kwa siku ya leo. Umenipa kibali. Nimekanyaga tena kwenye madhabahu hii.
Naomba unirehemu na kunisamehe.
Naomba unirehemu Na kunisamehe.
Naomba unirehemu na kunisamehe Juu ya majina yote, Juu ya majina yote niliyowahi kupewa, ikiwa ni ya madhabahu.
Naomba unirehemu Na kunisamehe. Juu ya majina yote. Juu ya majina yote niliyowahi kupewa,
Mwambie Jehova, mwambie Mungu, leo ninapokea jina jipya, napokea majira haya, napokea majira haya. Omba, usiangalie mtu, usiangalie mtu anayepokea. Wewe zidi kuomba, zidi kuomba, mwambie Mungu, napokea jina jipya, hilo jina jipya, hilo jina jipya, napokea kwa huduma, napokea kiuchumi, napokea. Mwambie Mungu, rasapapa, sema na Mungu wako, mwambie hilo jina ninalipokea, mwambie hilo jina ninalipokea, jina lililobeba baraka, jina lililobeba utukufu wa Mungu, ninapokea kwa jina la Yesu. Walipotamka mabaya, walipoachilia majina yaliyobeba mauti, Mungu akaondoe, Mungu akafute, Mungu akafute. Tunafuta, futa, futa, tunafuta hilo jina lililojaa mapooza, tunafuta hilo jina lililojaa mapooza, mapooza kwenye uchumi, mapooza kwenye huduma, anza kufuta. Omba kwa jina la Yesu. Omba, usimwangalie mtu, mwambie Mungu ninapokea. Mwambie Mungu napokea, mwambie Mungu napokea. Ni wakati wa kupokea jina jipya. Mwambie Mungu napokea, mwambie Mungu leo uzao wangu unapokea, unapokea jina jipya. Leo uzao wangu unapokea, uchumi wangu unapokea, leo unapokea, leo unapokea, ninapokea, ninapokea. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Paza sauti yako, paza sauti yako. Mwambie Mungu nakuita, mwambie Mungu nakuita. Naita jina jipya, napokea jina jipya, napokea jina jipya. Omba kwa jina la Yesu. Usishangae, usishangae. Wewe zidi kumwambia Mungu mahali walikoachilia jina baya, Mungu akageuza, tunaligeuza, tunaligeuza, tunageuza hilo jina lililojaa mauti, tunaligeuza. Omba kwa jina la Yesu, tunapangua kila jina lililojaa mabaya, hilo jina nalipangua, hilo jina nalipangua, hilo jina la mapooza. Omba kwa jina la Yesu, usichoke, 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 usichoke. Paza sauti yako wa kusema, ni wakati wa kusema kwa Mungu wako, ni wakati wa kusema. Bwana anasema twende tusemezane. Hebu mwambie Mungu kila jina ambalo limeachiliwa likawa giza, hilo jina naliondoa, hilo jina naliondoa, hilo jina lililobeba giza, hilo jina ambalo limebeba limezuia hatima. Kataa hilo jina, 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 kataa hilo jina. Kataa hilo jina, hilo jina nalikataa, hilo jina nalikataa, hilo jina nalikataa, hilo jina nalikataa. Omba kwa jina la Yesu, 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 omba, paza sauti yako, omba, paza sauti yako, kataa hilo jina, kataa hilo jina, kataa hilo jina, kataa hilo jina,
Sema utambulike. Mimi ndo nasema atambulike. Nasema tena atambulike. Nasema tena atambulike. Narudia tena atambulike. Yes. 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 Nasema utambulike. Nasema utambulike. Nasema utambulike. Hamtazuia miungu. Miungu ya kwenu haitazuia. Wewe mwanamke unayemfuatilia huyu binti muda mrefu sana, unamfuatilia huyu binti muda mrefu sana, alafu unatumia nyota kwa ajili ya huyu mwanamke. Leo mwanamke anakukomesha, hautakaa urudie tena. Nasema utarejesha nyota yake hapa, utarejesha nyota yake, utarejesha, urejeshe, utarejesha, urejeshe.